Hello, karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Africa TV. Ebana, leo tuko live kabisa, tunakutangazia mechi kati ya Simba vs Yanga. Ebana, ni live kabisa kutokea Kigoma hapa. Tumefika hapa watangazaji wako wa Africa TV tukikuletea mechi live kabisa kati ya Yanga vs Simba. Ebana, hii ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana. Ebana, ikumbukwe tu Simba Julai 3 alitoka kufungwa na Yanga, ikumbukwe uwanja wa Benjamin Mkapa alitoka kufa goli moja, Yanga kaibuka kidedea. Hii leo wamekutana tena kwenye kombe hili la Azam Federation na kuletea mechi live kabisa kutokea uwanja wa Lake Tanganyika unaopatikana hapa mjini Kigoma. Bwana, watu wamefurika sana kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Hii ni mechi live kabisa, ikumbukwe tu Simba vs Yanga. Hii sio mara ya kwanza kukutana kwenye msimu huu. Simba ikumbukwe ameonewa sana, amekuwa mnyonge kwa Yanga. Leo tuone kama anaweza kufuta uteja huu wa Yanga wa kufungwa mara tatu mfululizo. Ametoka kufungwa mara mbili, tuone kama leo Simba atapindua meza ama nini. Bwana, nakutangazia mechi live kabisa. Naomba nikutangazie, nikuletee vikosi ambavyo vimeshatoka na vikosi ambavyo vinakuja kukiwasha hapa Lake Tanganyika. Ni live kabisa kutokea Africa TV. Bwana, leo Simba wanacheza mfumo wa 4-1 4-1-3-2. Bwana, na kuanza pale golini yuko Manula, kipa namba 1 huyu Manula, beki namba 2 ni Kapombe na namba 3 Hussein Shabalala, 4 na 5 wako Onyango na Wawa, Lwanga anacheza namba 6, Chama anacheza namba 7, Bwalya anacheza namba 8, Boko anacheza namba 9, Mugalu anacheza namba 10, Miquissone anatokea pembeni anacheza namba 11. Tukiangalia substitution kwa haraka haraka, kuna Kakolanya, kuna Kennedy beki huyu, kuna Nyoni kiungo huyu, kuna Mzamiru, kuna Morrison na Kagere, kuna Dilunga naye yuko nje. Bwana, kikosi cha wananchi aka Yanga, bwana, tunaona kipa wao ni Shikalo, namba 2 Kibwana, namba 3 Adio, namba 4 ni Dijo na namba 6 ni Mwamnyeto, na namba 7 Mauya, namba 8 anacheza Mukoko, wanabadilishana hawa na Mauya, na namba 7 ni Kisinda, na namba 11 anacheza Nchimbi, namba 10 anacheza Faisal, namba 9 anacheza Yakubu. Na tukiangalia kwenye benchi lao la ufundi kuna Lamine Moro, kuna Kaseke, kuna Faridi, kuna Faisal. Bwana, tuko live kabisa tukikuletea mtanange kati ya Simba vs Yanga Azam Federation. Bwana, tumeona uwanjani mashabiki wamejaa wengi sana, wanafuatilia live kabisa kutokea hapa Africa TV. Bwana, tunaona kikosi wachezaji wanazidi kuingia uwanjani, tunaona pale Simba ameshaanza kuingiza kikosi chao uwanjani. Ni live kabisa kutokea hapa Africa TV. Ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu na subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kuendelea kupata matangazo mubashara kabisa kati ya Simba vs Yanga. Bwana, ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu. Ikumbukwe tu leo Simba wanatakiwa wafanye juu chini ili Manara atulie. Kiukweli Simba wanatakiwa washinde hii mechi moja kwa moja, wanatakiwa washinde, lakini tukiona wakifungwa bwana, makelele yatakuwa mengi sana mtaani na huenda Manara akaenda kuondoka kwenye timu ya Simba. Bwana, ni mechi kali sana, ni mechi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa muda mrefu sana. Ni mechi nyingine tena hii, ikumbukwe tu wao walishakutana ni zaidi ya mara tatu msimu huu. Tumeona kule Zanzibar kwenye kombe la Zanzibar lile walioenda kushiriki kati ya Simba walikutana na Yanga kule pia lakini tukaona Simba hakuwa na bahati akapoteza kwa goli moja. Na tumeona juzi tena Julai 3 ile mechi ambayo iliahirishwa kwa muda mrefu wakutana tena, Simba hakuwa tena, alipoteza hii mechi kwa goli 1-0. Simba ameonekana akiwa mnyonge sana kwa Yanga, lakini tumeona hii leo Simba watakuwa wamejipanga vizuri, watafuta uteja ama nini. Endelea kusikilizia Africa TV, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kupata matangazo yetu live kutokea hapa Lake Tanganyika. Bwana, Federation Cup ya Azam finali. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kubonyeza maneno mekundu ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.